Wakati wa ukame huachi ninyauke, o Yesu nakupenda, uninyunyizia maji wakati wa ukame huachi ninyauke, o Yesu nakupenda, nakupenda ewe Yesu nakupenda, mnyunyizi wangu anakupenda, kama mti kando ya mto, ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, nakupenda, nakupenda Yesu nakupenda, mnyunyizi wangu nakupenda, nakupenda Yesu nakupenda, mpende Yesu wewe twa mpenda, hachi tunyauke, ona kupenda. Asante Mungu Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba mwenye nguvu na mwenye uweza. Asante kwa sababu ni Mungu unayetupenda na ni Mungu usiye mbali. Jina lako lina nguvu, jina lako linaponya. Ni asubuhi nyingine njema ambayo kusudi lako linatimizwa na mapenzi yako yanatimizwa na ufalme wako uje, na yale utakayo Baba na yatendeke tena kwa jina la Yesu. Ninaomba ukambariki na kumponya msikilizaji na mtazamaji katika ibada hii. Nguvu zako zitawale pande zote, maeneo yote, katika kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako. Ninaomba nguvu zako mwenye nguvu na uweza wako Mungu mwenye uweza, katika jina la Yesu Kristo, jina lako lenye uweza wote na mamlaka na nguvu. Karibu Roho Mtakatifu, naomba tawala ibada hii, tawala vyote, tawala yote, ili tuende katika uwezo wako na nguvu zako na kufundishwa na wewe. Tawala na fikra zetu zote, nami naamuru zikatekwe kwa jina lako Yesu Kristo, katika Roho Mtakatifu pate kuabudu na kutukuza wewe uliye mtakatifu, mwenye enzi, mwenye nguvu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ubarikiwe na karibu katika jina la Yesu Kristo kwa wakati mwingine mzuri kabisa, kwa neema yake. Nguvu ya kuushinda ulimwengu huu, nguvu ya kuushinda ulimwengu huu. Kuna namna ya kuweza kuushinda ulimwengu huu. Nisome neno la Mungu katika Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 8. Yeremia 1 mstari wa 8 anasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ni matamshi, ni neno au maneno ya Mungu mwenyewe akisema na mtu wake, mtoto wake, mtumishi wake, kuhani wake Yeremia, akielekezwa kuto kuogopa, akikatazwa, akizuiliwa kuwa na uoga, kuwa na hofu kwa sababu ya wenye kutisha, kwa sababu ya wenye vita na mapigano, au kwa sababu ya wapingamizi ambao wapo katika dunia hii ambako Yeremia pia alikuwa akiishi kama tunavyoishi sisi. Na ndipo Mungu anamwambia usiogope kwa sababu ya hao, kwamba anaona kwamba atawezaje, na pengine anasikia tetesi za nguvu zao au matisho yao au uharibifu wao. Mungu anamzuilia, usiogope kwa sababu ya hao, kwa sababu mimi nipo pamoja nawe ili niweze kukupigania na wewe upate kushinda. Nitakupigania, nitakushindia. Mungu ndiye mwenye kutushindia. Mungu ndiye mwenye kutupigania. Mungu anasimama upande wa watu wake. Mungu husimama upande wa watoto wake, upande wa watu wake. Hawawezi kuachwa wakashindwa, hawawezi kuachwa wakaibishwa, hawezi kutuacha, hawezi. Anasema atakuwa pamoja nasi ili atuokoe. Atakuwa pamoja nasi ili atuokoe. Tunasema tunapohitaji kushinda, tunahitaji ushindi, tunahitaji mafanikio makubwa, tunahitaji ushindi, tunahitaji baraka, tunahitaji kuendelea katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Tunapohitaji kuendelea huko, tunapohitaji kuushinda ulimwengu huu, basi Biblia inatufunulia wazi ni watu wa aina gani wanaweza wakaushinda ulimwengu huu, kumshinda yule mwovu, kuishinda dhambi, kushinda katika vikwazo mbalimbali, au tunapotafuta maendeleo, tunapotafuta kuwa na uchumi mzuri, tunapotafuta kuwa na baraka za Mungu, tunapotafuta kufaulu katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu, tunawezaje kushinda? Biblia inatuelekeza namna ya kushinda. Ndio sababu ukisoma na ambayo tulisoma, nasema ninyi mwatokana na Mungu, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Alafu anasema nanyi mmewashinda. Hebu nisome kwenye mstari ule wa sura ya 4, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari ule wa 6. Nisome wa 5 na wa 6. Wa 5 na wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6 anasema, hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, na dunia huwasikia. Mstari wa 6, sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili tunamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Yeye aliye wa dunia huisikia dunia, huendana na dunia, na yeye asiye asili ya dunia. Kuna walio bado na asili ya dunia, kuna walio na asili ya mbinguni. Watu wote wameumbwa na Mungu, lakini katika watu hao wako waliopewa kuwa na asili ya mbinguni, waliobadilishiwa uraia. Uraia wao umebadilishwa, wao ni raia wa mbinguni wanaotembea duniani kwa muda mfupi au kwa muda fulani, alafu wakisubiri Kristo Yesu aje awanyakue waende mahali kuishi pamoja na huyo Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo mwanadamu lazima abadilishiwe uraia. Akishabadilishiwa uraia, maana yake anakuwa upande wa ufalme wa Mungu, ni raia wa ufalme wa mbinguni, ni raia katika mbingu. Na ufalme wa mbinguni ni ufalme usiovunjika, ni ufalme wenye nguvu kuliko falme zote. Kwa hiyo mtu anapobadilishiwa uraia na kuingia katika ufalme wa Mungu, huyu ndiye mwenye kuweza kuushinda ulimwengu. Ulimwengu tunaoishi ambao umejaa nguvu za Ibilisi, umejaa pia nguvu za Mungu, umejaa vitu viovu vingi, umejaa mashambulizi na mapigano yanayotokana na yule adui. Namna ya kushinda ulimwengu huu, Biblia inatuonyesha namna ya kushinda. Lazima tuwe na uzao mpya, lazima tuwe raia wa mbinguni, wanaoitwa raia wa mbinguni walioko duniani ambao wako katika Yesu. Anasema wako walio wa dunia ambao huisikia dunia na huendana na dunia, lakini wale wanaomwamini Yesu Kristo wao ni wa raia wa mbinguni au ni wa mbinguni, nao huisikia mbingu. Wao ni wa rohoni, huenda kwa Roho, umsikiliza Roho Mtakatifu. Wale walio wa Yesu Kristo umsikiliza Roho, na hao ndio wanaweza kupewa nguvu na uwezo mkubwa usioweza kuwepo popote kwa ajili ya kushinda. Na sababu Yeremia anaambiwa, usiogope kwa sababu ya hao. Ni hao ambao wako nje ya watoto wa Mungu, ni wale walio nje ya ufalme wa Mungu, ni wale wasio raia wa mbinguni. Na Mungu anamwambia Yeremia, usiogope kwa sababu yao, kwa sababu yeye Bwana yuko upande wa walio wake, awatetee, awapiganie na kuhakikishia kwamba wameshinda na wako salama. Haleluya! Bwana apewe sifa sana sana sana. Kwa hiyo anatuelekeza na kwamba kwa imani tunaweza tukashinda, katika nguvu zile za Roho tunaweza tukashinda. Kwa hiyo wako walio wa dunia, sisi twatokana na Mungu, sisi twatokana na Mungu. Na anachokieleza, kuna uzao unaotokana na Mungu. Kwa hiyo namna ya sisi kufaulu, namna ya sisi kushinda, lazima tuwe ndani ya uzao wa kimbingu, lazima tuwe ndani ya uzao wa Yesu Kristo, ili tupate kushinda, ili tupate kufanikiwa, ili tupate kupenyeza, ili upate faida nzuri, ili upate baraka za kweli, ili upate utajiri wa kweli, ili upate amani ya kweli. Lazima uwe ndani ya ufalme wa Mungu, lazima uitwe mtoto wa Mungu, lazima uwe kwanza raia wa mbinguni. Vinginevyo utakuwa na vitu vya kubahatisha bahatisha, au utajiri wa kubahatisha bahatisha, tena usio na furaha ya kweli wala uzuri wala amani ya kweli. Utakuwa na maisha ambayo yana masumbufu na mahangaiko. Kama hujaingia kuwa raia wa mbinguni, kama hujaingia kwenye uzao mpya, uzao mteule, uzao mteule, uzao unaotokana na Yesu Kristo, utaishi maisha ya kuteseka. Hakikisha uraia wako umebadilishwa. Hakikisha kwamba maisha yako ni maisha ambayo yamo ndani ya Kristo Yesu. Unaishi ndani ya Kristo. Dunia ina manguvu mengi yanayoshindana na watoto wa Mungu, yanayopigana kuwavuta watu ili wabaki kwenye ufalme wa giza. Ufalme wa nuru upo wazi, ambao unahitaji watu walioamua, waliojikana, wamejikana, wamejitwika msalaba, wanamfuata Bwana Yesu Kristo. Tunaweza kuushinda ulimwengu, ulimwengu ambao umejaa dhiki na taabu, umejaa vitu mbalimbali viovu, lakini kwa wote na wale wamwaminio Kristo wote, basi katika ulimwengu huo wenye dhiki wataishi kwa furaha, wataishi kwa amani, wataishi kwa baraka, wataishi wakiwa katika nguvu za Mungu, wataishi bila mashaka wala wasiwasi. Wataendelea, wataona raha, wataona faida, wataendelea, wataendelea. Kuna uwezekano mkubwa wa ushindi mkubwa, wala si mdogo, kwa sababu yeye ni Bwana. Nisome neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Yohana pia waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili, ni ende mstari wa 15. Anasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Msiipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Hamaanishi kwamba tuchukie vitu vizuri vilivyo katika dunia ambavyo Mungu mwenyewe aliviumba. Mfano almasi, dhahabu, utajiri, vitu vizuri, milima mizuri, wanyama, ndege. Tuvipende, lakini visije vikatutawala tukavisujudu, tukaviabudu. Anasema tusije tukaipenda dunia, na anasema kuifanya dunia kuwa rafiki ni kujifanya kuwa adui wa Mungu. Biblia inasema tukijifanya kuwa rafiki wa dunia, manake tumekuwa adui wa Mungu, tumetengana na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyeiumba dunia na hatupaswi kuiabudu au kuitetemekea au kuongozwa na dunia, ila tunatakiwa kuongozwa na aliyeiumba dunia. Hatukuwekwa na dunia, ila tumewekwa na Mungu. Mungu aliyetuweka duniani hapa penye milima na miti na bahari, ardhi na vitu mbalimbali, wanyama na ndege na vitu vinavyovutia na kumeremeta sana. Lazima tumsujudu na kumwabudu yeye. Tumewekwa na yeye kwenye hivyo vitu, sio hivyo vitu vimetuweka. Hatukukombolewa kwa vitu vinavyoharibika, bali tumekombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo basi tunaweza kabisa kupata ushindi katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Tunaweza kupata amani ya kweli, tunaweza kupata nguvu za rohoni, nguvu za Mungu. Tuna uwezo mkubwa wa kumshinda shetani, tuna uwezo mkubwa wa kushinda dhambi, tuna uwezo mkubwa kabisa wa kuendelea kustawi na kudumu kwa utukufu wa Mungu Baba. Msipende dunia na wala mambo yaliyo katika dunia. Hayo mambo yana mvuto na nguvu ya kumshawishi mwanadamu aliye katika dunia hii kwa lengo la kumwacha Mungu muumba wake, kwa lengo la kusujudia hivyo vitu. Basi usije ukaipenda dunia na vitu vilivyo katika dunia. Anasema tena, rudia, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Alafu anasema kwa sababu hii anasema mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mtu anayependa dunia anasema kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Upendo ukiwa ni kwa dunia, basi maana yake upendo kwa Mungu hauwezi kutosheleza na hauwezi kukidhi haja, hauwezi. Na mtu akishaipenda dunia, lazima nguvu kubwa itakuwa imemvuta kukaa kwenye dunia. Upendo wetu mwingi tunapaswa kuelekeza kwa Baba muumba wa dunia, aliyeumba vitu vyote. Anaweza kukuumbia vitu vyote, anaweza kukupatia vitu vyovyote vinavyohitajika kwenye maisha yako. Kwa hiyo angalia dunia isikuvute, angalia dunia isikudanganye, angalia dunia isije ikakulemea. Usilemewe na dunia, lemewa na neno la Mungu. Neno la Mungu linaumba, linabadilisha historia, linageuza mambo kadha wa kadha kwenye maisha yetu, linaweza kutuwekea kila kitu sawasawa. Neno la Mungu linabadilisha mazingira, lilibadilisha dunia iliyokuwa ukiwa na utupu, ikawa ni dunia inayotazamika, inameremeta, inapendeza machoni pa walimwengu. Hata Mungu akapendezwa nayo, akaiweka ikawa nzuri. Basi na tulibebe neno lake zaidi, tulipende, tulishike. Mpende Yesu kuliko kitu chochote. Mpende Yesu Kristo kuliko kila kitu katika dunia hii. Tusipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Hayo yatashawishi mtu, hayo yakimlemea mtu, manake mtu huyu kwa Mungu basi amekwisha kuwa pembeni, amekwisha kuwa adui. Usikubali kuwa adui wa Mungu, bali kubali kuwa rafiki wa Mungu. Kubali uwe rafiki wa Yesu, ukae katika yeye. Na ni kwa namna hii tuwe uzao, tuwe watoto wa Mungu. Ukiwa mtoto wa Mungu, basi nguvu za dunia hazitafanikiwa, hazitaweza katika maisha yako. Msiipende dunia, angalia moyo wako, usiwe umeng'ang'ana na dunia. Kuna vitu vingi vimejaza dunia, kuna vitu vingi ambavyo vinapendeza na vina mvuto sana kwa dunia hii. Usipende dunia. Namna ya kuishinda dunia ni kuwa adui wa dunia. Wewe kama sio adui wa dunia, maana yake ni vigumu sana. Yesu akasema asiyemwacha baba yake na mama yake hawezi kumfuata. Unaelewa maana ya maandiko haya? Maana yake sio kuwachukia. Na tena Yesu maneno anasema asiyewachukia wa nyumbani kwake kwa ajili ya Yesu hawezi kufanikiwa katika ufalme wa mbinguni. Maana yake ni kwamba lazima upendo wetu mwingi tuweke kwa Yesu, na huku kwingine iwe ni kwa sehemu kidogo. Maana yake ni kwamba pia wazazi au yeyote asije akasababisha ukamwacha Yesu, kwa sababu Yesu ndiye kila kitu, ndiye muumba na Mwokozi. Angalia usije ukavutwa na yeyote au ukadanganywa au kushawishiwa na yeyote ukamwacha Yesu. Yesu anasema asiye waacha wa nyumbani kwake kwanza kwa ajili ya ufalme wa mbinguni hawezi kufanikiwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo lazima uhakikishe unaviweka vingine kando kwanza, alafu Yesu namba moja, vinafuata hivyo vingine. Katika jina lake tuna nguvu za kushinda. Sipende dunia wala vitu vilivyo katika dunia. Biblia inasema maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, hivyo havitokani na Mungu Baba, vinatokana na dunia. Kila kilichomo katika dunia, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, hivyo vinatokana na dunia, na dunia ndiyo inayoweza kujaza watu vitu hivyo. Lakini mbingu zinakujaza upendo, mbingu zitakujaza amani, mbingu zitakujaza furaha, unyenyekevu. Utakuwa mtu mnyenyekevu. Tunapohitaji kushinda, lazima tujazwe vile vya kimbingu. Lazima tuwe upande wa ufalme wa mbinguni, tuwe ndani ya upande wa ufalme, tuwe ndani yake kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Tusije tukawa nje ya ufalme tukatarajia kuushinda ulimwengu. Tutakuwa tumejiweka kwa ulimwengu. Tusijiweke kwa ulimwengu, tujiweke kwa ufalme wa mbinguni tukiwa katika dunia hii. Alafu ushindi wetu upo wazi kabisa. Bwana ametuandalia kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu lenye uweza na nguvu. Kwa jina hilo tunashinda vitu vyote vya ufalme wa giza, tunashinda tamaa, tunashinda katika jina hilo. Tunaweza tukafanikiwa, tunaweza kabisa kuwa matajiri, tunaweza kabisa kufaulu mitihani mbalimbali, tunaweza kabisa kuinuliwa kimaisha, kiroho. Inawezekana kwa sababu ni jina lenye nguvu linalotupa kumiliki. Usikubali kutembea na hasira, usikubali kutembea na chuki, usikubali kutembea na kisasi wala uongo. Sikiliza, unataka ushindi katika ulimwengu huu, ushindi wa mambo mbalimbali, ushindi upande wa kiroho, ushindi upande wa mambo ya mwili. Unahitaji kushinda, unahitaji kukaa salama. Basi kuwa rafiki wa Yesu, kuwa rafiki upande wa Yesu. Ukiwa umekataa mambo haya, kataa hasira, kataa chuki, kataa kulipa kisasi, kataa uongo, kataa uoga, kataa hofu, kataa. Amini tu jina la Bwana na nyenyekea tu chini ya mkono wa Bwana ambao ni hodari na wenye uwezo wa kukutukweza na kukuweka mahali pa juu. Kwa hiyo jitahidi usiwe ni mtu wa hasira. Oh, unatembea na hasira nyingi, umekasirika hata unataka kupiga watu. Hizo hasira za namna hiyo Mungu apendezwi nazo. Lakini pia chuki, chuki ni mauti na imebeba mauaji. Usikubali kutembea na chuki ndani yako. Wako watu wanatembea na vinyongo na kanisani wamo, wanatembea na chuki, wanatembea na hasira, wametembea na kutaka kulipa kisasi. Maana yake wewe unatembea na mauti, unatembea na kifo. Hicho ni kifo. Weka kifo pembeni, tembea na nuru ya Bwana Yesu, tembea katika njia ya Bwana, tembea katika uweza wake, rudi katika uweza wake, tazame Kristo. Bwana akubariki, akusaidie, atusaidie. Weka chuki pembeni, weka hasira pembeni, weka tamaa mbaya pembeni, weka mawazo mabaya pembeni, yakatae katika jina la Yesu Kristo. Weka uongo pembeni. Usikubali kuitwa muongo, bali uitwe mkweli. Ukiitwa muongo, maana yake muongo ni mtoto wa shetani, lakini mkweli ni mtoto wa Yesu Kristo. Naona tofauti mbili hizo. Kwa hiyo maisha yako, sifa zako ziwe ni sifa zilizo kwenye ufalme wa mbingu, upande wa Yesu. Usio kawa unasifiwa sifa nyingi nzuri, lakini ziko upande wa dunia, mbele za Mungu hazipo. Hesabiwa kuwa mtoto wa Mungu, shujaa wa Bwana, ambaye kwa wewe unaweza kushinda, twaweza kushinda na zaidi ya kushinda. Yeremia 1:8. Kumbuka tena, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe, asema Bwana. Nao watapigana, watashindana, hawatakupiga, hawatashinda.
Hawataweza, kwa sababu tunao uweza utokao juu utakaotusaidia kusimama imara na kuzishinda falme na mamlaka za giza ambazo zimekusudia, zinashindana na kupambana kwa makusudi mabaya kwamba tuangamie. Kwa jina la Yesu hatutaangamia. Uzao unaotokana na Yesu Kristo hauwezi kuangamizwa, hauwezi kuzamishwa, hatuwezi kuzama kwenye maji mengi. Katika Isaya 42:43 pia neno la Mungu hapo linatupa mambo mengi mazuri makubwa na kutupa uhakika, tupitapo katika maji mengi hatutagharikishwa, tuingiapo katika moto, moto hautatuunguza, hatutazama, hatutaangamia. Kwa jina la Yesu Kristo, watoto wako wasiangamie, hawataangamia. Familia yako, ndoa yako haitaangamia, haitavurugwa kwa jina la Yesu Kristo. Biashara yako, kazi yako na mambo yote ya maisha yetu hayatavurugwa na kuharibiwa, kwa kuwa tuko katika upande wa uzao wa kimbingu, tuko katika ufalme wa Bwana. Kwa namna hiyo tunashinda na zaidi ya kushinda. Atukuzwe Bwana. Usipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia, bali mpende Yesu na mambo yaliyo katika Yesu. Upende ufalme wa Mungu na mambo yaliyo ndani ya ufalme wa Mungu. Na namna hiyo tumechomoza, tumepita, tunashinda, hakuna cha kutuzuia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, Bwana wa utukufu. Amina. Karibu tuombe, karibu tuombe. Sema pamoja nami: E Baba, ninakushukuru kwa neno lako, kwa upendo wako, kwa ufunuo huu tena. Asante Yesu, nijaze na nguvu zako tena. Naomba na ufunuo wako tena mchana mzima wa leo, siku nzima ya leo. Roho Mtakatifu, naomba niguse fikra na fahamu, naomba nijaze, naomba nifunulie na maandiko tena, niendelee kuelewa zaidi na zaidi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba tena. Ndiyo Baba, ndiyo Bwana, asante kwa upendo wako na kwa uweza wako. Wale walioitwa kwa jina lako umewapa mamlaka na nguvu, umewapa kibali, umewapa uwezo unaotoka juu ili kuishinda dunia. Asante kwa uweza wako ambao umeuachilia kwetu na neno lako kwa jina la Yesu Kristo, ili tuweze kuushinda ulimwengu na vitu vilivyopo katika dunia hii. Na neno lako limetuelekeza na kutukataza tusiipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia, maana kwa namna hiyo kumpenda Baba hakutakuwamo. Kiburi na ubaya wote na uovu wote hautokani na wewe Mungu Baba, watokana na dunia. Naomba ukaponye vijana wa kanisa lako Tanzania, ukaponye vijana katika familia zetu, watoto wa ndugu zetu, ukatuponye watoto wako wote, watakatifu wako, watumishi wako, ukatujaze na neema yako, tusiwe na kiburi wala tamaa ya macho wala uongo wala ubaya, bali tuifuate njia yako na neno lako na upendo wako, tuwe wa kweli kila sana, kila wakati. Jaze msikilizaji, mtazamaji, roho na nguvu tele, aendelee katika roho, aendelee katika nguvu, aishi katika mapenzi yako. Ninaomba e Bwana, huyo ambaye ni mgonjwa, Yesu Kristo, wewe umebeba uzima, jina la Yesu limebeba uzima, nami naliomba hilo jina lako limtoe sasa katika ugonjwa, katika vifungo, katika udhaifu, udhaifu wa mwili na udhaifu wa roho. Kwa jina la Yesu, pewa nguvu mpya sasa, wezeshwa, rudishiwa tena nguvu mpya za kusonga mbele, za kumtumikia Bwana Yesu. Takaswa kwa utakaso wa damu ya Yesu, takaswa, takaswa, damu yako Yesu mtakase msikilizaji, mtazamaji huyu aliyeko kitandani, huyu aliyeko kwenye huzuni, huyu aliyeko kwenye ugonjwa, huyu aliye kwenye machozi, huyu naomba Bwana ufute machozi yake, muondolee huzuni zake, maumivu yaliyo ndani ya moyo, maumivu yaliyo ndani ya mwili yaondoke sasa katika jina lako Yesu. Ninamwombea na naomba neema yako imsaidie aweze kushinda na zaidi ya kushinda, aweze kuona tena njia, aweze kuona mlango. Yule ambaye alikuwa kwenye majaribu, ninaomba muonyeshe ule mlango uliosema kwamba utatuonyesha na mlango wa kutokea, hutatuacha tujaribiwe kupita uwezo wetu uliotupa wewe Baba Bwana wetu. Ninaomba neema yako na rehema zako kwa Kwa jina la Yesu Kristo, uweza utokao juu na umwezeshe na ukatufanikishe. Neema yako, jina lako Yesu lina nguvu, likatupatie tena kuyashinda yale majina yaliyowekwa, ambaye yanashindana, ambaye yanapigana na yana makusudi mabaya. Kwa jina hilo tunashinda vyote, tunasimama, tunakwenda katika utukufu wako Baba. Sante kwa pendo lako lililokuu Mfalme, sante kwa huruma zako Mungu mwenye rehema na neema, kwa uweza wa jina lako tusaidie Bwana, tujalie nguvu zako na uweza wako. Kwa damu ya Yesu napangua mipango yote, ratiba zote za mauti na ajali mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza, nazifuta kwenye ulimwengu wa roho, hapo walipotengeneza mipango au mitego, mashimo ya kuangusha magari, vyombo vya usafiri, pikipiki, vyombo vya kwenye maji na kwenye anga, vyote kwa ujumla ninavuruga kabisa agenda mbaya walizokusudia zisifanikiwe kwa jina la Yesu, zisifanikiwe kwa Watanzania, kwa watoto, kwa vijana, kwa wazee, kwa wanawake na wanaume. Damu yako itufunike anga la Tanzania, ardhi ya Tanzania, malango ya Tanzania. Damu ya Yesu nena mema, damu ya Yesu nena mema, pande zote, maeneo yote. Sante Baba kwa ajili ya neno lako hili, naomba liendelee kufanya chemichemi ya uzima ndani ya moyo wa msikilizaji. Naomba mbariki sasa na kumtunza tena na kumwezesha kila mmoja sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu, nguvu za aliye juu zikujaze, zikujaze, zikusimamishe tena, utembee katika hizo na kudumu katika hizo, kwa utukufu wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Barikiwa kwa Yesu Kristo Mwokozi, tunzwa na kuwezeshwa. Karibu tena na kwa wakati mwingine. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare, kumbuka kulike kwa utukufu wa Mungu Baba. Kumbuka kuendelea kutuombea pia ili huduma iendelee, na huduma ile ambayo tunakwenda kuanza mwakani tunakwenda kuiendeleza kwenda kule vijijini kuhubiri Injili. Karibu ungane nasi. Tunahitaji sana watu, tunahitaji sana fedha yako, sadaka yako, tunahitaji sana ushauri wako, tunahitaji sana kuungana nasi. Kazi ya Mungu tangu mwanzo inahitaji watu na vitu walivyopewa ili kazi hiyo iweze kuendelea. Nawe ni mmojawapo. Karibu na ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen.